Naitwa Sakina Kabelege, natoka halmashauri ya wilaya ya Iringa, kata ya Kihorogota, kijiji cha Kihorogota. Mimi ni mshauri wa kilimo VBAA kupitia mradi wa Farm to Market Alliance. Mimi ni mkulima kiongozi ambao natoa ushauri kwa wakulima, na nimefika hapa kwa ufadhili wa mradi wa Farm to Market Alliance kushiriki maonyesho haya ya Nane Nane, na pia nikishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Iringa wametuwezesha pamoja na mradi na bidhaa ambazo nimezileta hapa nauza, ambayo ni mafuta ya alizeti pamoja na mahindi lishe na mahindi yabisi. Napenda kuzungumzia mradi wa Farm to Market Alliance ambao ndio mfadhili wangu mkubwa. Umeniwezesha kupata fursa nyingi zikiwemo za uuzaji wa pembejeo, zikiwemo fursa za mafunzo mbalimbali kwa wakulima, zikiwemo fursa za uhifadhi wa mazao ghalani, na pia mradi huu umeniwezesha kupata mashine ya kupukuchua mahindi yenye thamani ya shilingi milioni 3. Mradi huu umeniwezesha kunikwamua kiuchumi mpaka saizi nimekuwa ni msindikaji, ni mkulima kiongozi katika kijiji changu cha Kihorogota, na pia nawahudumia kupitia mradi huu na wakulima zaidi ya 1000 ambao natoa huduma. Mradi umeniwezesha kupitia huduma wanazonipatia za mafunzo. Kwa hiyo na mimi nimekuwa nikitoa huduma kwa wakulima zaidi ya 1000 katika kijiji cha Kihorogota na kata nzima ya Kihorogota. Na pia nashukuru mradi kwa kunileta hapa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane, ikiwa ni pamoja na kauli mbiu ambayo inasema wanawake ni msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula. Nikiwa kama mama nimekuja na bidhaa ya mafuta kwa ajili ya lishe zaidi. Napenda kutoa shukrani zangu nyingi kwa mradi kwa kuendelea kunikuza yani kielimu na kunifikisha mahali hapa, na nimekuwa nikiendelea kupata fursa nyingi. Nimeweza kutembelea mabenki, nimeweza kutembelea makampuni ya mbolea hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Washauri wakulima kuweza kutumia mbinu bora za kilimo, hatimaye kuvuna na kuhifadhi salama. Hapa niliposhika, nimeshika ni mahindi ambayo aina ya sumu ambayo yamepata sumukuvu. Sasa sumukuvu hii katika mafunzo ambayo nimepata katika mradi wa kilimo na masoko FTMA, nimeweza kupewa mafunzo haya niwaelekeze wakulima wenzangu kwamba hii ni sumu. Lakini sumu hii inatokana na sababu kama tatu au nne. Ya kwanza, aidha mkulima aliyavuna mahindi yake yakiwa salama akashindwa kuhifadhi. Lakini la pili, amevuna mabichi akahifadhi hivyo hivyo yakiwa mabichi, hivyo yakapata sumukuvu ambayo inapelekea matatizo ya kansa, macho kuwa ya njano na kuweza kuharibika mwili kiujumla. Na katika kufanya kazi na mradi wa FTMA nimeweza kufundisha wenzangu mafunzo yote niliyoweza kupata, ikiwemo matumizi ya mbegu bora, uhifadhi wa mahindi na kupanda kwa wakati. Na katika eneo ambalo nafanya kazi nimeweza kufungua duka ambalo linahudumia wakulima zaidi ya vijiji vitatu ambao wanafika 580. Wakulima hao wote wananufaika kupitia mradi wa FTMA ambao umetuwezesha kuunganishwa na makampuni ya pembejeo, makampuni ya mbolea, makampuni ya mbegu, wote wananufaika na pale kwangu.
Farm to Market Alliance sisi tunafanya kazi na wakulima wadogo kwa namna nne. Namna ya kwanza, tunaboresha mnyororo mzima wa thamani ya mazao, tunaongeza thamani au tija katika mazao ya wakulima, na kwenye jambo zima la tija huwa tunawasaidia wakulima na mafunzo mbalimbali ya kilimo bora, tunawasaidia pia mafunzo ya kilimo himilivu, pia tunawaunganisha na wauza pembejeo mbalimbali wakiwemo wauza mbolea, mbegu pamoja na viuatilifu vya kuua wadudu.
Naitwa Abdalla Msambachi, ni Program Manager wa Tanzania Sustainable Soybean Initiative. Wito nililonao ni kwa wadau katika mnyororo wa thamani wa soya. Kwa sasa tayari tuna hii program ambayo kimsingi ni kituo cha taarifa, lakini vile vile ile hali ya kusomana ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa wadau katika tasnia ya soya. Sasa tuna sehemu ambayo tunaweza kusomana.
Kwa hiyo naomba tutumie hii program ambayo iko chini ya SAGCOT Center Limited, lakini vile vile kuna wabia wengine kama Farm to Market Alliance, Aspire pamoja na IITA. Na vile vile na wito kwa wakulima, sana sana vijana na wanawake. Wakati ni sasa, soya saizi ni pesa, soya ni dili. Mahitaji ya ndani ya soya ya ndani peke yake ni zaidi ya tani 100,000 kwa mwaka kwa tasnia ndogo ya poultry ama tasnia ndogo ya ndege wafugwao. Lakini kwa ujumla wake ukijumlisha ng'ombe, ukijumlisha ufugaji wa nguruwe na wanyama wengineo, mahitaji ni zaidi ya tani milioni 1 kwa mwaka. Lakini uzalishaji uko chini ya tani 20,000.